Na mtazamaji, baada ya ukimya urefu wa kutotajwa kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, siku ya leo ameweza kushambuliwa tena na Kimani Ichungwa kwa madai haya mapya katika muungano wa Azimio la Umoja. Bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla niweze kukujuza taarifa nzima. Mambo mengi ambayo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekuwa akifanya hivi majuzi anashawishiwa kutoka kwengine na hayatoki moja kwa moja kutoka kwake. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichungwa ameweza kudai siku ya leo. Ichungwa anadai kuwa Raila Odinga anafanyia kazi maagizo ya mfadhili kwa kumrejelea aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, sasa hivi Kimani Ichungwa kwa madai hayo ameweza kusema ya kuwa Rais Uhuru Kenyatta ndiye anayemcontrol Raila Odinga au kumpatia orders kwa ufupi. Hata hivyo, anasema anaendelea kumdhibiti waziri mkuu huyo wa zamani kila kukicha katika siasa za Azimio. Anadai kuwa ni hata mtu huyo huyo anayemtaka Raila kuanzisha madai mapya kuhusu majaribio yanayoendelea ya kufanya mazungumzo kati ya Azimio na upande wa Kenya Kwanza ili tu kuhujumu mazungumzo hayo. Mbunge huyo wa Kikuyu anatoa maoni kwamba mfadhili huyo anajaribu kupata kitu kutoka kwa serikali ya Rais William Ruto na anamtumia Raila kupata kitu hicho, lakini pia amesema hilo halitaweza kufua ama kufaulu au kufua dafu. Nikirejelea maneno yaliyochapishwa na gazeti la The Star, alinukuliwa, "We have stated that we are not opposed to the experts in the parliamentary led process by Raila at the prodding of his sponsor has been shifting goalpost. As Kenya Kwanza under government, we are still committed to the bipartisan process and call on Raila to break free from his sponsor and allow the process to progress. We call on Raila and his entire Azimio brigade, including Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa and Wycliffe Oparanya to exercise sincerity and honesty in dealing with this matter. That is the only way there will be meaningful dialogue." Hata hivyo, sasa anamtaka Raila kufika kwenye meza ya mazungumzo akiwa na nia ya dhati, akimtahadharisha kuwa jaribio lolote la kupata wadhifa serikalini kupitia maandamano na maandamano litafeli. Hata sasa natumai kuwa anaweza kutumia ghasia na kuchafua nchi ili kumtuza na kupata hali ya kutoadhibiwa kwa mfadhili wake. Ninataka kuweka wazi hata hivyo kwamba hatutamtuza kwa kuwahadaa watu wa Kenya na ghasia kupitia maandamano ya ghasia. Je, mtazamaji unaunga mkono madai yake Kimani Ichungwa dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.